Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambayo Muislamu anatakiwa atumie fursa hii kwa mambo ya kheri, mambo yatakamkurubisha kwa Mola wake, na vile vile mambo yatakayomuongezea thawabu katika mizani yake siku ya Kiyama. Baada ya kuzungumza masala ya kufunga na kusimama, qiyamul layl, salatu tarawih, ni mambo gani mengine muhimu Muislamu atakiwa afanye na ajibidiishe nayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu katika iman, katika khususiyat, katika mambo yaliyofadhilishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nuzulul Quran fi hadha shahr. Huu ndio mwezi ulioteremka Qurani kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremka ndani yake Qurani, kitabu kitukufu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma Qurani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Jibril alikuwa akija akimfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam Qurani na akimfanyia mudarasa, akimsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam Qurani ili iweze kuthibiti na kukita katika kifua chake. Wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakisoma Qurani kwa wingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile at-tabi'ina waliokuja baada ya masahaba ridwanullahi alayhim walichukua mfumo huu na mafundisho haya kutoka kwa wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa mwezi mtukufu Ramadhani wakijishughulisha na Qur'ani. Hata fuqaha wa hadhihi al-umma, wanachuoni wa umma huu walikuwa mwezi mtukufu Ramadhani wanaacha kufundisha masomo mengine, wao wanafunga zile darsa zao, wanakaa wakishughulika na Qur'ani. Mpaka imepokelewa kwamba Alimamu Shafi'i rahimahullahu alikuwa katika mwezi mtukufu Ramadhani akimaliza khatma 60, yani akisoma Qur'ani na kuimaliza mara 60. Hii ndio ilivyokuwa himma ya wema waliotangulia, ndugu zangu katika imani. Kwa nini? Kwa sababu fadhila za Qur'ani na thawabu zake zilivyokuwa nyingi zinazopatikana hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwalipa zaidi kwa ukarimu wake. Na haya tunayapata katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadithi aliyopokea al-Imamu Tirmidhi an Abdullah bin Mas'ud, man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana, mwenye kusoma harufu moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anapata kwa hiyo harufu moja hasana, jema moja. Wal hasanatu bi ashri amthaliha, na jema moja malipo yake ni 10, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoelezea katika Suratul An'am, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kuja na jema moja, mwenye kufanya jema moja, basi falahu ashru amthaliha, tutamlipa malipo 10, yani jema moja kwa 10. Mtume sallallahu alayhi wasallam ili kuwekea wazi umma wake na masahaba kwamba Qur'ani malipo yake ni mengi na thawabu zake ni nyingi, wafahamu jambo hili, Mtume alibainisha zaidi ili watu wazingatie kwamba la aqulu alif lam mim harf, sisemi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la aqulu alif lam mim harf, hili neno moja ukilitemka kwa mara moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hili silihisabu kwamba ni harufu moja, walakin alifun harfun, lakini alif ambayo kwamba iko mwanzo wa neno hili alif lam mim ni harfu moja, ina malipo yake 10. Wa lamun harfun, na lamu vile vile nao ni harfu nyingine ina 10. Wa mimun harfun, na mimu nao ni harfu nyingine ina malipo yake 10. Kwa hivyo jumla ni malipo 30 katika neno moja lililokusanya harufu tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka wazi kiasi hichi ili watu waweze kuzingatia na kufahamu ukubwa wa thawabu na ajr zinazopatikana katika kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, mwajua yani ukiwa utakuwa ni mwenye kuhitimisha Qur'ani mara moja wapata thawabu ngapi? Wanazuoni rahimahumullah wameweza kutuwekea wazi harufu za Qur'ani, wakasema kwamba harufu hizi zinafika 323,000 na harufu 15. Yani inaweza ikazidi Kwa sababu ya kutofautiana ile qiraati zilizopokelewa kutoka kwa maimamu. Lakini idadi hii kama alivyosema Ibn Kathir katika tafsiri yake an Mujahid, asema hadha ma ahsaynahu, hivi ndivyo tulivyohesabu tukazipata kwamba harufu za Qur'ani ni 323,015. Tukichukua hesabu hii ya Ibn Kathir pamoja na kuwekwa hesabu zingine za wanazuoni kama al-Imam Suyuti rahimahullah, naye ametaja zingine. Hesabu hii ukiipiga kwa mara 10 unapata kwamba ukifanya khatma moja katika Qur'ani unapata thawabu 3,330,150. Hii wewe ni umesoma Qur'an na kuimaliza mara moja tu. Hemu zingatia, ukiweza kumaliza zaidi ya mara moja utakuwa umepata thawabu kiasi gani? Ndugu zangu katika iman, wala kuhitimisha Qur'ani si jambo zito, ni kujipangia wakati. Ukiweza kusoma kwa kila swala wewe juzu moja, basi utakuwa wewe umesoma juzu 5 kwa siku. Unaweza ukahitimisha Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mara 6 au mara 5. Sasa zingatia wewe, ikiwa mara moja ni thawabu 3,330,150, ukifanya khatma 3 au khatma 6 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au 5 au mpaka 10 ukiweza, utakuwa una thawabu ngapi? Tujitahidi ndugu zangu katika iman, katika kuisoma Qur'ani kwa wingi, mbali na fadhila zingine zinazopatikana. Hizi ni upande wa thawabu na ajri peke yake. Muislamu asikose katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, atakuwa amefuata mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wema waliotangulia, na atakuwa amejiongezea katika mizani ya mema yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu yuwalipa kuanzia 1 kwa 10 mpaka 700 mpaka adhaafun kathira, mpaka zaidi ya 700 kwa jema moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake na utukufu wake, Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kusoma kitabu chake na kukizingatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale wanaosikia mazuri na kufuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.